Yaani watu wamelala na kuamka nayo.
Sawa.
Bodi ya Ligi imeandika, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania inatoa taarifa rasmi na ufafanuzi wa tukio la kuahirishwa kwa mchezo wa Ligi Kuu ya Vodacom 2020-2021 namba 208 kati ya Simba na Young Africans uliokuwa uchezwe Mei 8 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa ratiba ya ligi, mchezo huu ulipangwa kuanza saa 11 jioni katika tarehe tajwa hapo juu, lakini ilipotimu saa 7 mchana wa Mei 8 tulipokea maelekezo ya mabadiliko ya muda kuanza kwa mchezo uanze saa 1 usiku badala ya saa 11 jioni kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu TFF. Maelekezo ambayo tuliyazingatia na kuyatekeleza kwa mujibu wa kanuni zinazoongoza Bodi ya Ligi Kuu Tanzania na kutii maelekezo ya FIFA, CAF na TFF. Kupitia Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, timu husika zilipewa taarifa rasmi za mabadiliko hayo, huku pia taarifa ikitangazwa kwa washabiki waliokuwa ndani ya uwanja pamoja na kuwekwa machapisho kwenye kurasa za mitandao ya kijamii ya TFF na Bodi ya Ligi, ikiwa ni wastani wa masaa 3 kabla ya muda wa kikanuni wa timu kuwasili uwanjani kwa ajili ya mchezo wa saa 11 jioni. Taarifa inaendelea. Baada ya bodi ya ligi kujiridhisha kuwa wahusika wote wa mchezo huo zikiwemo timu shiriki wamepata taarifa hizo, taratibu za maandalizi ya mchezo kuanza saa 1 usiku ziliendelea, ikiwemo uhakiki wa miundombinu, usalama pamoja na utaratibu za mashabiki kuingia uwanjani. Timu ya Yanga iliwasili uwanjani hapo saa 10:20 jioni na kuingia eneo la kuchezea pitch saa 10:35 jioni kwa ajili ya kupasha moto misuli hadi saa 10:50 jioni walipomaliza na kurejea vyumbani. Wachezaji na maafisa wa benchi la ufundi waliingia tena uwanjani saa 11:10 jioni ambapo walikuwepo kwa dakika 10 kabla ya kurejea vyumbani. Ilipofika saa 11:40 jioni, wachezaji na viongozi wa Yanga waliingia kwenye basi lao ambapo muda mfupi baadaye ilianza kuondoka uwanjani hapo wakitumia muda mrefu kutokana na msongamano wa mashabiki walikuwa katika eneo la maegesho. Kwa upande wa Simba, kikosi chao kiliwasili uwanjani saa 11:25 jioni wakiendelea kuwepo hapo katika eneo hilo hadi pale walipopokea taarifa za kuahirishwa kwa mchezo huo. Kama ilivyo kwa upande wa Yanga, timu hiyo pia haikukaguliwa na waamuzi kama ishara ya kuanza rasmi kwa taratibu za mchezo. Baada ya kujiridhisha kuwa timu ya Yanga imeondoka uwanjani hapo, kukiwa hakujafanyika taratibu zozote za kuanza mchezo kama ukaguzi wa wachezaji na kadhalika, bodi ya ligi baada ya mashauriano na mamlaka nyingine za ulinzi na usalama na kwa mazingatio ya kanuni za ligi kuu Vodacom, kanuni ya 10 kifungu cha kwanza na ya 10 kifungu cha pili ilituma kwa klabu shiriki taarifa rasmi ya kuahirisha mchezo huo hadi hapo itakapotangazwa tena. Sekretarieti ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania tayari imepokea taarifa zote kuhusiana na mchezo tajwa hapo juu kutoka kwa maafisa mbalimbali waliopewa jukumu la kusimamia mchezo huo ikiwemo makamisa, waamuzi. Hivyo basi, kwa mazingatio ya kanuni za Ligi Kuu ya Vodacom, kanuni ya 10 kifungu cha pili na kanuni ya 10 kifungu cha 4, usimamizi wa ligi, kikao cha kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi maarufu kama kamati ya saa 72 itakutana Mei 10, yani leo sasa. Leo itakutana Mei 10 pamoja na mambo mengine kuweza kujadili mchezo huo Yanga Simba dhidi ya Yanga ambao ulikuwa uchezwe Mei 8. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania inatoa pole kwa mashabiki na wadau wa mpira wa miguu kwa mechi hiyo kutochezwa pamoja na usumbufu uliojitokeza. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano bodi ya ligi, taarifa ambayo imetoka mapema leo.
Asi taarifa mbona imetuelezea tu kilichotokea?
Taarifa imeelezea ambacho wote tunajua kwamba Yanga haikukaguliwa, sijui Simba iliingia saa ngapi.
Mbona tulikuwepo?
Yani
Matukio tumeyafuatilia haya. Mwishoni pale ndio imemalizia kwa hicho kikao, pengine hii ndio ilikuwa taarifa.
Kamati ya saa 70.
nadhani wangeanza na kikao, wangetoa taarifa kwamba bodi ya ligi inatoa taarifa kutakuwa kuna kikao kujadili na kutoa hatima, alafu kwa the obvious, kwa vitu ambavyo viko wazi.
Wangeanza na kikao eh? Kwa sababu imekuwa ndefu.
Lakini pia kuna hoja moja hapo nimeiona jana wakati nasoma taarifa ya TFF, ilikuwa inasema inataka maelekezo kutoka katika bodi ya ligi. Lakini taarifa ya bodi ya ligi inasema kwamba mchezo ule kusogezwa mbele walipata taarifa kutoka shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Kwa hiyo unaweza kuona Hata TFF wenyewe wanajichanganya kwa sababu wao ndio waliotoa taarifa kwa bodi ya ligi, lakini bado pia kutoka kwa bodi ya ligi.
Wanataka maelezo kutoka kwa bodi ya ligi.
Hebu fikiria hapo.
Kwa ni mpira unarushwa, kila mtu anarushiana mpira.
Hebu
Yaani kwa jinsi nilivyo sijui kwa tafsiri yangu TFF wanataka maelezo kutoka bodi ya ligi ya kuahirisha mchezo, sio kwa nini muda umesogezwa mbele. Kwa sababu muda kusogezwa mbele ni taarifa kutoka TFF, si ndio? Baada ya muda kusogezwa mbele, maana TFF walitarajia mechi ichezwe.
Walirudisha mpira kwa bodi ya ligi.
Kwa bodi ya ligi walitakiwa wasimamie ule mchezo uchezwe. Kwa kuahirisha maanake ndo bodi ya ligi
Kwa hiyo serikali inawasiliana na TFF, imewasiliana na TFF kusogeza mbele, alafu TFF wakaiarifu bodi ya ligi, bodi ya ligi ikajipanga kwa ajili ya saa 1.
TFF na
Yes.
Sasa kuanzia pale, kwa nini umeahirishwa? Ilikuwa ni bodi ya ligi ndio iliahirisha. Sasa inatakiwa ipeleke ripoti kwa TFF.
Maanake bodi ya ligi watapeleka kwamba timu moja.
Ehe, yeah, of course, obvious.
Na ukisoma taarifa pia bodi ya ligi, utii wao kwa TFF na CAF na FIFA ni wa kikanuni.
Ndio, lazima.
Na kama ni swala la kikanuni, kanuni zipo wazi za kuongoza hii ligi kuu Tanzania bara.
Yeah.
Kwa nini sasa haikutumika kanuni ili ule mchezo uweze kuendelea? Kwa sababu tayari inaonekana Simba kwa mujibu wa taarifa zao wamefuata hizo kanuni ambazo wao wameweza kuzipanga, kwa sababu mchezo umeahirishwa na Simba amefika katika muda ule. Lakini pia ukiona taarifa nyingine ya Yanga, nao wanasema kwamba wamefuata nini? Kanuni za bodi ya ligi.
Kanuni.
Mimi nashangazwa kama ni kweli kanuni imesimama katika usahihi, kwa nini mchezo uliahirishwa?
Simba hawakufuata, yani Simba wamefanya vitu viwili, wamefuata kanuni alafu baadaye wakafuata na maelekezo.
Ndio.
Kwa sababu walikuwa tayari kucheza saa 11 na wakawa tayari kucheza saa 1.
Saa 1.
Yanga wamefuata kanuni, hawajafuata maelekezo mengine.
Maelekezo.
Na maelekezo mara nyingi yanabakia kuwa hekima na busara, ambayo siku nyingine kama Simba nao wanaweza wakatumia kusema hatuchezi, kama ambavyo juzi waliamua kufuata maelekezo wakasema tutacheza. Mtu atazungumzia mechi ya Yanga na Biashara, Yanga na Azam, sijui mechi ya Yanga sijui na timu gani, kwamba mbona Yanga siku hiyo walicheza. Siku hiyo waliamua kufuata kanuni na maelekezo, lakini juzi waliamua kuwa humble.
Yaani waliamua kuwa humble.
Sasa mara nyingi tusitegemee sana hekima na busara. Ndio maana watu wakatunga sheria, kwa sababu tukianza kutumia hekima na busara mara nyingi ndo tunakwama kama hapa.
Sheria.
Na kuna situation ambayo hata hiyo kanuni mnaweza mkakaa chini mkazungumza, bwana, kanuni inasema hivi, lakini kuna swala hili limejitokeza. Hilo swala likiwa wazi inakuwa rahisi kwa watu, timu inayotaka kuchomoa, mashabiki na kila kitu. Na miongoni mwa vitu ambavyo tunavijua vya kawaida kabisa, nilikuwa majuzi hata nimeandika mtandao wa jamii, ni hali ya hewa.
Hali ya kiusalama.
Umeelewa eh? Hali ya kiusalama bwana, kuna vurugu kubwa zinatokea sehemu fulani, kuna mashabiki wameshindwa kuja, kwa hiyo lazima na wao wasubiriwe na tiketi zao, kwa hiyo mechi itasogezwa mbele. Kanuni inasema hivyo, lakini ghafla kuna kitu kimejitokeza, you have to be flexible. Tatizo kubwa la hapa ni kwamba hakuna sababu iliyotolewa.
Ainishwa.
Yaani hapo ndipo ambako Yanga unaweza na ukajikuta unasimama upande wao, hakuna sababu iliyotolewa.
Ndio, hakuna sababu iliyotolewa.
Kukiwa kuna sababu ni rahisi hata sisi kuhukumu vile vile Yanga kwamba jamani, Yanga masaa mawili tu haya hapa
Kwa hiyo kinachofuata ni kupata majibu kutoka kwenye mamlaka husika ikiwemo TFF na bodi ya ligi.
zinazohusika.
Unajua shida.
Yaani unawajibika vipi kama hutafuata maelekezo? Sababu Yanga wapo kwenye maelekezo, kanuni wako sawa, ila hawapo kimaelekezo, hawakuwa sahihi.
Yeah. Kikanuni sawa.